Habari mpenzi msikilizaji wangu, karibu katika Sauti ya Hadithi Kiswahili cha Simulia. Ni mimi msimuliaji wako David Michael Wimbi. Leo ninakusimulia hadithi inayokwenda kwa jina
Hekima ya Mzee wa Mtaa, Siri ya Maisha. Hekima ya Mzee wa Mtaa, Siri ya Maisha ni hadithi nzuri inayomhusu Mzee Juma. Kaa nami, asante. Kijiji kidogo kilikuwa na mzee mwerevu aitwaye Mzee Juma. Alikuwa na hekima kubwa aliyojifunza kwa miaka mingi, na kila mtu alikuwa akimshauri kwa ushauri wa busara. Siku moja vijana walikusanyika kumuuliza siri ya maisha na mafanikio ya furaha. Mzee Juma alitabasamu na kusema, maisha ni kama mti mkubwa. Ili uwe na matunda mazuri, unahitaji mizizi imara. Mizizi hiyo ni kumcha Mungu, hekima, uvumilivu, jitihada na upendo. Ukijenga misingi hiyo, basi utastawi hata katika nyakati ngumu. Aliongeza kwa kusema, kila tatizo lina suluhisho lake. Tusikubali kufeli bila kujifunza, bali tuchukue nafasi hizo kama funzo. Uvumilivu ni kama maji yanayomimina mbegu, huleta matunda mapema au baadaye. Vijana walimsikiliza kwa makini, na Mzee Juma aliendelea kusema, usisahau kuwa na maadili na kuwa na tabia ya kuwasaidia wengine. Maisha mazuri hayapatikani kwa kujilimbikizia mali pekee, bali kwa kumcha Mungu, kusaidiana na kuishi kwa maadili. Alimwambia kijana mmoja aliyekuwa na ndoto za kuwa tajiri, kumbuka, hekima siyo mali, ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Tajiri halali ni yule anayeishi kwa hekima na upendo, sio yule anayejaa mali pekee. Tunapata funzo gani kutokana na hadithi hii? Ndiyo, funzo tunalopata ni kwamba kumcha Mungu, hekima, uvumilivu, jitihada na maadili mema ni nguzo kuu za mafanikio na furaha ya maisha. Bila hekima, mali na mafanikio hayana maana.
Asante sana kwa kunisikiliza. Ningependa kufahamu unasikiliza kutoka wapi. Kama umejifunza kitu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kunipatia nguvu ya kuandaa simulizi zingine. Ni wako David Michael Wimbi na kupenda. Mungu akubariki. Bye bye.